Leo ni ile siku ambayo siku ya jana uliita kesho, hatimaye imeweza kufika, au sio? Na lakini pia sio mbaya kuwa wa mwisho kama hakuna wa kwanza. First of all ni mwalimu wa darasa na hili pa ni darasa kama siku zote ambavyo inakuwa. Mimi nafurahi kwa sababu tunaungana tena pamoja kupitia GeorDavie TV, siku ambayo ulikuwa ukisubiri kwa hamu sana uweze kupata madini na kufahamu kuhusiana na masuala mazima ya sanaa, nini ambacho kina happen kila siku, kwa sababu mambo yamekuwa updated kila siku na mambo mazuri pia yanazidi kutokea, si ndio? So tukae hapa kwa muda fulani hivi wa dakika ambazo zimeshiba uweze kujua mambo hayo ambayo siku ya leo tunakwenda kuzungumza. Lakini wapi leo tupo? Leo tupo China Janda, sehemu ambapo wanajihusisha na utengenezaji wa magari, lakini pia spare mbalimbali za magari. Bana, gari lako unahitaji kulipaka rangi, hapa ndipo ambapo wanafanya shughuli yako kwa ubora zaidi. Watu ambao ni wataalam wapo hapa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi, lakini pia wengine kutoka nje ya mipaka ya Tanzania ambapo ni China pia wapo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jambo lako linakuwa sio dogo ama sio la kitoto, linafanyiwa ukubwa zaidi. Lakini pia tutapata time ya kuzunguka hapa kuweza kufahamu ama kuona kile ambacho kinafanyika kwenye haya maeneo. Lakini kama kawaida, nyuma ya kamera yuko Sule na mtu ambaye niko naye hapa bwana ni msanii mshikaji ambaye anafanya vizuri sana kwenye upande wa gospel hip hop, na tunafahamu kwamba huko kuna namna fulani kama kuna uzito, lakini leo tuko naye hapa kwa ajili ya kupiga naye story, atuambie kuhusiana na kile ambacho anakifanya, kina uzito kiasi gani, changamoto gani anapitia na mambo gani ambayo yakiongezwa kwake kutakuwa na urahisi fulani hivi. Bwana, karibu kwanza tuchili hapa. Tuko naye hapa. Mambo vipi?
Safi kaka, habari?
Bwana fresh au sio?
Ah, mambo yametulia kabisa.
Una feel vipi kuimba gospel alafu ukiwa una rasta kwanza?
Ah, mimi nachukulia tu ni uniqueness, lakini pia ni attraction kwa vijana wengine ambao labda wapo mtaani wanaogopa ile kwamba sasa si tuna rasta itakuwaje kule kanisani tukienda, lakini nawaonyesha tu kwamba vijana ni kitu kinawezekana.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah. Kwa majina naitwa Victor, Victor Basta jina la kisanii, lakini jina kamili kabisa nilopewa na wazazi ni Victor Damian.
Yeah.
Ni mwanamuziki wa hip hop, gospel hip hop. Natokea pande za Ngaramtoni. Yeah.
Hebu tuue kwanza mwanangu, tuue. Tuue kwanza, tunaonyesha yaliyomo yamo.
Yeah. Yeah, ejo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yeah. Ejo nataka kipaza kwenye mic, mimi na kaza na mshukuru Mungu kwa kunilinda paka hapa nilipofika, nitali sifu jina lake paka sikuja kufa kwangu, sitaogopa maana Bwana ni ngome yangu, nguvu zangu, na kupenda sana Bwana, mwambo wangu, ninekukimbilia ndugu zangu, waumini wenzangu, tuacheni dhambi, je anamuka anatisha.
Okay, yeah. Bwana, tuko na Victor. Tuko naye hapa ndani.
Yes I. Yes I.
Na pia tutapata saa kutembea aweze kuona mazingira hapa na kile ambacho kinafanyika. Hapo kwanza una ndoto ya kuja kuwa kijana ambaye uchumi umesimama zaidi, magari, mandinga, au tayari tunalo?
Ah, hapana bado.
Bado.
Yeah, lakini hopeful tunamwamini Mungu mambo yatakuwa mazuri.
Au sio?
Yeah.
Na tukijipata hapo gereji yako hii hapa tayari.
Hakika. Hilo
Nitakutembeza uweze kuona. Najua mwaka huu hauishi, si ndio?
amina.
Mwaka huu hauishi tutakuwa tumejipata.
Sawa sawa.
Gospel ya I mean game ya gospel kwenye upande wa hip hop Arusha ikoje?
Imechangamka. Sasa hivi naona imechangamka kwa sababu watu wengi wameamua kufanya. Ni tofauti kabisa na mwanzoni ilivyokuwa, ilikuwa inaenda ikisuasua, lakini sasa hivi kuna uamko mkubwa sana. Watu wengi sana wanafanya gospel hip hop sasa hivi Arusha, Tanzania, nje ya mipaka.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo naweza nikasema game limechangamka na linaleta chachu kwa watu wengine kuendelea kufanya vitu.
Ukisema Arusha hapa inafanyika, wasanii watatu ambao unafahamu wanafanya gospel Arusha ya hip hop ni kama nani?
Aha, The Chosen.
The Chosen ndio nyie sasa?
Ndo sasa na sisi si mmoja wapo kwani tu yeah, The Chosen, kuna Machaliwa Yesu, kuna wengine nimewasahau majina kidogo lakini yeah.
Aya, sawa, twende. Twende wakitoka. Yeah. Ilo umesema wako wengi. Sawa. Sasa unaenda sehemu, Roho anakuongoza?
Naam.
Roho Mtakatifu anakuongoza?
Of course.
Okay.
Yeah.
Unaenda sehemu, Roho kakuongoza ukafanya huduma.
Ndio.
Umefika, umekutana na mchungaji ambaye yeye itikadi za rasi hazingatii kabisa yani.
Tunafanyaje?
Ni changamoto. Ni kweli, sio kwamba haijawahi kutokea, inatokea mara nyingi sana kwamba umeenda sehemu unakutana na watu wana hizo itikadi. Sina cha kulaumu sana sana tu, labda nitamwambia Mungu nashukuru, labda haikuwa riziki kwangu au sikupaswa kuwa sehemu ile.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo
Kuna wana wanaweza kukwambia mwanangu, hizi tutoe bana ili tupate kibali maeneo mengine inabidi tutoe. Ushawahi kukutana na washikaji wa ushauri wa hivyo?
yes, ni wengi, ni wengi sana hata
Sasa kwa nini tukakaza sasa? Ilikuwaje tukawakazia?
hamna kitu kirahisi yani kwenye hii dunia, kwa sababu hata kuna muda ungekuta nimenyoa bado tu watu wangeona labda muonekano sio mzuri.
Yeah.
Kwa mwanzo ni mgumu, lakini nadhani itachukua muda kidogo watu kuzoea kwamba kuona ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo inahitaji nikaze, niwaonyeshe watu kwamba hizi sio kwamba ni uhuni, hapana.
Uh-huh.
Ni sehemu tu ya maisha na inawezekana kufanya kitu chochote ukiwa na rasta.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Mpaka sasa tuna ngoma ngapi?
Ngoma ziko kama 10 hivi. The Chosen, eh? Ziko kama 10, lakini ambazo tayari tumeziupload YouTube ni moja.
Yeah. Ukisema The Chosen unamaanisha kundi, si ndio eh?
Yeah, The Chosen, yeah, ni kundi.
Ambapo ili kundi lina watu wangapi ndani yake?
The Chosen lina watu wanne, wadada wawili na wakaka wawili.
Ambapo ni Uh-huh. Okay.
Ya, wenzangu kidogo wamebanwa na majukumu, kwa hiyo nimekuja kuwawakilisha.
Okay. Tulikutana vipi?
Tumekutana kanisani, lakini mimi na huyu jamaa mwingine ambaye tunafanya naye tumekuwa kwenye wa kiume mwenzangu, tumekuwa kwenye mtaa mmoja.
Huyo kiume mwenzako sasa. Yeah. Okay.
Lakini kipindi hicho tulikuwa tu tunacheza mpira, hatukujua kwamba kila mtu ana hicho kitu. Baada ya kukutana kanisani, kuniona nafanya music, nadhani sasa naenda akapata ile feelings, akaniambia sasa kwa nini tusitengeneze kitu fulani kizuri? Ndo hapo sasa idea ya The Chosen ikaja.
Okay.
Lakini wote tulikutana kanisani, kanisa moja.
Okay. Yeah. Kuna waimbaji ambao wanatoka kwenye Bongo Flava wanaelekea kwenye gospel. Mfano mzuri Walter Chilambo.
Ndio.
Kuna mtu kashawahi kukushauri kutoka kwenye gospel kuelekea kwenye Bongo Flava kwa sababu labda ndo kuna mikato hiyo ya kuchana, rasta nini, market iko pana zaidi.
Ni kweli.
Ushawahi kupata huo ushauri?
Ushauri ni mkubwa kweli,
Au unapiga miguu yote?
wakati mwingine kama kijana unaweza ukaingia ushawishi. Kuna kipindi unaweza tu ukajikuta umepiga huku, umepiga huku, kweli kawa wa Mungu kabisa.
Yeah.
Ujana una mambo mengi. Kwa hiyo kuna wakati unaingia ushawishi, unaona kama mbona kama gospel ni ngumu sana, sioni kile kitu ambacho natamani nikionyeshe kwa watu kikifika kwa uharaka huo, unajua yale matamanio ya kibinadamu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukajikuta umeteleza, umeenda, umefanya na penyewe ukakuta mbona hamna kitu, ukarudi tena hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ushawishi kiukweli ni mkubwa kama vijana, lakini bado tunaendelea kumwomba Mungu azidi kutupa hiyo nguvu ya kuendelea kusimama kwenye mstari.
Yeah. Hapo umezungumza kwenye engo ya ushawishi, afu kuna kitu umezungumza hapo. Umesema kwamba kuna muda upati kile ambacho unakuwa unakitaka. Ni kipi hicho ambacho wewe unakitaka kwenye gospel?
Lengo la Injili ni kuwafikia watu wengi, wengi sana. Na kila tamanio la kila mtu anayefanya mziki ni awafikie watu wengi ili aweze kukifikisha kile kitu ambacho anacho na pia kulihubiri neno.
Yeah.
Kwa hiyo tamanio kubwa la kila mtu au tamanio kubwa la kwangu mimi ni kuona nawafikia watu wengi sana nje ya Tanzania, nje ya Kenya, Uganda, yani dunia nzima. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta unahangaika huku na huku uweze kufikia hayo malengo.
Yeah.
Yeah.
Sasa tukiwa labda tujafikia sasa hilo lengo, hapo ndo tunaona kuna sababu ya kwama huku kwenye Bongo Flava au ndo kwenye ujana sasa.
Ndo nasema sasa unaweza kwa akili za kibinadamu ukaona inawezekana huku sio sahihi.
Yeah.
Ukaamua kukimbilia kule ukifikiria kwamba kule ndo sehemu sahihi, kwa sababu unaona ule upande, mbona ule upande sana watu wengi wanaenda duniani.
Yeah.
Kwa hiyo kuona vile ukaona labda nikiachana na huku niende kule ndo itanifanya mimi niafikie watu wengi zaidi.
Okay.
Yeah.
Na Bongo Flava imekulipa lakini.
Bongo Flava hapana. Labda marafiki.
Marafiki kivipi? Imekupa wana sana au iko?
Imenipa tu washikaji, wengine tumekuwa hadi kama ndugu. Lakini ile kusema ukweli kabisa ile umepata hela, sijui umekuwa bado.
Yeah.
Bado.
Mara yako ya mwisho kufunga kama wanavyofunga Wakristo ilikuwa lini? Na afu ulipiga ngapi zile? Muda muda eh?
Sio muda. Najaribu kukumbuka tarehe, lakini kama wiki 2 hivi zilizopita nilipiga wiki moja. Ya, ilikuwa ni mfungo wa kanisani kwa pamoja.
Ah. Tusiongelee Bongo, twende nje. Nani ana conspire kwenye anachofanya nje ya mipaka ya Bongo au Tanzania? Au ndo ile mimi ni noma.
Ya, ungeniuliza Bongo, labda ningeweza kusema hivyo, lakini kusema ukweli nje, bado sijatanua mipaka kinamna hiyo, kusema labda nawaangalia wasanii wengi wanaofanya gospel hip hop.
Yeah.
Ya, na wakati mwingine nakuaga sana ni ngumu kushika majina.
Ila kuna wale wanafanya gospel lakini anafanya pia secular. Wapo wao ambao labda tunawafuatilia pia. Kuna ile tu umjui lakini mwana huyu hii ngoma yake hii kali.
Ni kali, ya. Kwa mfano kuna jamaa anaitwa Yuji kama sijakosea. Huyo jamaa anapiga sana drill.
Okay.
Huyo jamaa nimecheki nyimbo zake, anafanya gospel hip hop, anafanya drill. Ya, naweza nikasema ni mmoja wa watu wanaoni inspire sana. Anaitwa Yuji kama sijakosea.
Okay. Nakumbuka tuna kitu inaitwa ni freestyle ile.
Yeah.
Iko mpaka ngapi sasa hivi?
Freestyle bado ipo moja.
Iko moja.
Yeah, iko moja.
Watu wanatoa madude sana pale. Nyie kwa nini mmeishia moja? Alafu ile tulitoa mwaka gani?
Ile ilikuwa mwisho wa mwaka jana, kama mwezi wa 12 hivi.
Mpaka sasa haina video ile.
Haina video bado.
Alafu ni kama vile hamkuipa nguvu sana, kitu ambacho kwa wanaosikiliza radio wengi wanakiona ni kitu kizuri, lakini kama vile wenyewe mmekisusa, yani mmekitupa, watu wanataka video, watu wanataka nini. Kwa nini ni kama tumeidampo ile?
Wakati mwingine ni majukumu naweza nikasema ya ukubwa. Lakini sio kwamba tumedamp ile kazi.
Yeah.
Tunaweka tu mipango yetu ikae sawa na ratiba, tuanze kufanya video ya nyimbo zote ambazo tumezifanya. Kwa hiyo ni majukumu tu. Kama hivyo unaona kuna wakati wengine wanashindwa kuja, wanakuwa wamelemewa labda na kazi, kwa sababu kuna mmoja ni mwalimu, mmoja ni daktari, mwingine sasa hivi ameshapangiwa Kagera anafanya kazi.
Yeah.
Kwa hiyo tunatafuta labda likizo moja ambayo tutaweza kuwa pamoja wote, tufanye kazi hizo ambazo tumeshaziachia.
Yeah. Tunaishije sasa kwa mazingira hayo? Kwa sababu mziki unataka watu kama ni kundi wawe pamoja.
Ni kweli.
Hatuoni kama tutakuwa labda tunapitwa na nyakati.
Kusema ukweli tunaachwa sana. Yaani huo ndo ukweli ambao naweza nikausema.
Hiyo ni dalili moja ya kundi kuvunjika, lakini sasa.
Kutokana hapana, kundi haliwezi kufa.
Yeah.
Lina muda mrefu sana, na wakati mwingine kama hivi tunaweza tukapoa, lakini tunakuja tunarudi. Tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna schedule nzuri ya kufanya kazi zetu, kwa sababu tulikuwa bado tuna hiyo kujitafuta, lakini sasa hivi kila mtu sasa ameshajua ni kipi anatakiwa akifanye. Kwa hiyo tunaangalia ratiba, ikitokea tumepata ile likizo tukawa pamoja, tunafanya vitu kwa umoja ile tuna ya.
Yeah. Okay. Wewe kama wewe ni stage gani ambayo uliwahi kupanda alafu ukasema hii imeyeyusha sana? Yaani ikakuletea mapicha picha, mara unaambiwa hivi, sivyo, yani ukaona hizi ndo changamoto zenyewe hizi.
Ukweli wa Mungu sijaipitia hiyo changamoto ya kusema kabisa, yani ile kusema nimepanda, yani mimi labda changamoto tu zinazonisumbuaga ile kupanda stejini, kweli nikipanda sijai kutana na ile changamoto kubwa ya kusema labda mashabiki wamereact vibaya, au labda nilikuwa nimepewa ratiba nikafika pale.
Kabisa yani. Yaani hata ile kwamba una ujana mwingi ile. Yeah. Unapanda kuna mama anasema Mungu wangu.
Amna, watu wanakubaligi sana, sio najisifia au labda sijui natafuta nini, hapana.
Uwaga unaua.
Watu wanakubali sana. Wakati mwingine ndo inatufanya, inatupa chachu ya kuendelea kufanya kazi.
Hatari. Yeah.
Changamoto kubwa ambayo labda mtu unakutana nayo stage sana ni ile uoga wakati wa kuanza kufanya ile, lakini inavyochanganyia mambo yanakuwa fresh. Wakati mwingine kusahau vesi kutokana na ile labda feelings za uoga, hizo ndo changamoto tu sana sana, lakini ile labda watu wamerusha mawe ashuke au hapana.
Yeah. Ashuke. Hajaua. Na za kimuonekano sasa. Hiyo ras nini ni ipi ambayo umewahi kukutana nayo labda ikakuumiza kwa namna moja ama nyingine?
Wakati naanza zilikuwa ndogo sana. Niliwahi kukutana na watu kama wanne watano hivi, hadi wengine wakataka kabisa kuni isolate.
Yeah.
Lakini baada ya kukua kua kama hivi zimekuwa kubwa kweli, na sisemi uongo, napata ushirikiano mkubwa. Hata nikienda kanisa, makanisa mengi ambayo nimetembelea hadi saizi wanakubali, wanasema ni kitu kizuri, kinaweza kikawavuta vijana kuona kwamba kumbe inawezekana. Kwa hiyo watu wengi wakaweza kusogea kanisani. Yeah, changamoto ndio hiyo tu, labda wakati zinakuwa.
Okay.
Lakini sasa hivi napata ushirikiano mkubwa sana kwa watu.
Hatari.
Yeah.
Msanii gani anafanya hip hop Tanzania unamkubali? Yaani sio kwamba yeye mkali kuliko wewe, no, ila tu kwamba da huyu jamaa kichwa.
Kwenye gospel, kwenye popote.
Popote sasa. Sasa hapa tumekupa uwazi. Yeah. Au tuseme kwenye Bongo Flava basi. Huko kwenye flavor.
Kwenye Bongo Flava.
Nani anafanya hip hop kule unasema da bwana akili sana.
Okay, mimi kweli namba moja nampa Motra.
Okay.
Yeah, Motra mimi namkubali sana. Sio tu kwa sababu ametoka Arusha.
Yeah.
Napenda anavyopangilia maneno yake, vina vya mwisho vile, zile swags zile. Kweli mimi ananivutia yeye Motra the Future, nampa namba moja.
Motra.
Lakini ukija kwenye conscious napenda kusikiliza sana Tamaduni Music. Pale Tamaduni nampa Nash MC, anani inspire sana kuandika conscious music kama hiyo. Mwingine, wengine nawapa Stamina, Fid Q, Joh Makini.
Unajua wakati tunakutana hapa, wakati mambo yanakuwa vizuri pale. Kuna brother pale yule. Yule brother aliniambia nikuulize kwamba ni sawa kusikiliza Bongo Flava ukiwa unaimba gospel? Hebu mjibu.
Tunaishi duniani, yeah, na kwa sababu tunaishi
Hatuishi mbinguni.
na kwa sababu tunaishi duniani, unaweza kweli usiwe unazo kwenye simu yako, au unaweza ukawa, kwa mimi sio vibaya.
Ni vibaya kuwa nazo? Kuwa nazo.
Kwa mimi, yeah. Lakini wapo watu watakwambia ni vibaya, sometimes inaweza kukuletea ile chachu ya kufanya dhambi, vitu kama hivyo. Yeah. Lakini hivyo unaweza usiwe nazo au ukasema wewe usikilizi, lakini unatembea barabarani utasikia tu inapigwa. Umeenda kwenye sherehe na ni muhimu sana kuenda kwenye sherehe ili usionekane labda umejitenga.
Yeah.
Ndo nyimbo zinazopigwa.
Kwenye simu yako tukosi ngoma ya nani?
Kwenye simu yangu haukosi ngoma ya wakubwa wa Bongo Flava.
Hao wakubwa wakubwa.
Haukosi.
Ngoma ya Alikiba,
Yeah, haukosi.
ya Stamina, ya Darasa, ya Fid Q.
Haukosi. Haukosi. Haukosi.
Hizi hapo. Oya, ni gospel inatandikwa huku.
Mbona uniulizi na gospel? Au unataka tu
Tunaingia. Okay, ngoja nikuulize za gospel. Ngoma kwenye simu yako tutakutana na ngoma ya Rose Muhando humo.
Rose Muhando ya unapata.
Ipo?
Ya ipo.
Hebu iplay. Ngoma gani? Basi sawa, sawa.
Sio.
Ya Boni Mwaitege?
Mwaitege utanchoma brother.
Hiyo haipo.
Amna.
Ya nani? Twende ya Walter, ya Joeli, Shusho, Bella, Po, Zoravo.
Ipo. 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 Ipo.
Mwanangu tuko vizuri.
Mbona uniulizi ni Shangwe Afrika ipo?
Haina noma.
Nashukuru.
Kuna mtu ameshawahi kukwambia unachokifanya anatamani afike hapo?
Yeah. Ile direct kwamba brother unachokifanya na mimi natamani nifikie hapo. Kweli sijaipata mtu wa namna hiyo.
Lakini napata tu wale watu wanaoniinspire kwamba usiache kufanya kitu unachokifanya, unafanya kitu kizuri, usichoke kusubiri, usichoke kupambana. Yeah, napata watu kama wengi sana.
Okay. Wakatokea watu wakaweka mtonyo mpunga mrefu sana pale, wakakwambia bana, sisi wewe tunakuona wewe dili kwenye Bongo Flava, lakini kwenye hip hop tuseme.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo inabidi twende tukachane.
Mhm.
Kwa hiyo mwanangu, achana na mambo ya gospel haya nini.
Mhm.
Akakupa nyumba, akakupa gari, akakupa mtaji, alafu akataka kukumanage.
Mhm. Mhm.
Tunachomoka huko.
Ah, naingia tu kwanza magotini nimuulize baba nifanyeje hapa.
Sasa hapo tunaulizaje hapo?
Ai.
Hapo tunaulizaje hapo?
Ah, Mungu anajibu. Mungu anajibu. Yaani kitu chochote unacho, yani swala lolote ambalo unatamani kumuuliza Mungu, atakwambia.
Yeah.
Yeah, kwa sababu kila mtu amewekewa fungu lake. Yeah, kila mtu amewekewa fungu lake.
Kwa hiyo Mungu anaweza akakwambia uende.
Kwa hiyo sasa hapo ni yeye sasa ndo hadi sasa uombe usikie kama je, inawezekana ni fungu au ndo kwamba sasa shetani ameamua apite njia hiyo akakumalizie kabisa.
Yeah. Nakubali.
Yeah.
Bana, kwa sababu mwenetu ni kijana na ana ndoto siku moja ya kuja kumiliki ndinga kali. Leo tunamkutanisha na watu ambao wanafanya hizi kazi hapa. Wamshauri gari aina gani ambalo yeye litamfaa kwa ndoto yake. Binafsi unatamani gari aina gani?
Impreza, Subaru Impreza.
Okay, alafu kuna ngoma inavuta huko hatari.
Yeah.
Kwa hiyo ataonyeshwa namna ambavyo kazi zinafanyika hapa hapa ndani ya China Janda. Bakia hapa, hili ni darasa.
Ase, karibu.
Nashukuru sana.
Hapa ndo China Zianda.
Mhm.
Sisi tunashughulika na magari, also pia tunashughulika na tunauza spare za magari kama hivyo unavyoona.
Mhm.
Tuna aina za taa za magari aina zote, tuna filter za magari aina zote, pia tuna betri unazoziona kama hizi.
Ndio. Mm. Sawa sawa.
Tuna N70, N100 na kuendelea.
Sawa sawa.
Pia tuna vioo vya magari kama hivyo unavyoziona hapa, hivi vya magari aina yote hadi ya kitalii.
Mm. Mhm.
Unavyoona mabasi nini, cruiser nini, vyote.
Macruiser. Mhm. Sawa sawa.
Pia tunabadilisha matairi, tunauza na matairi. Tuna mashine kama hizi unazoziona, hizi za kidigitali, za kisasa kabisa, unakaribishwa sana.
Sawa sawa. Za kisasa kabisa. Sawa sawa.
Ndani jinsi unavyoona, kwa upande wa mechanics sisi ndo tuko hapa.
Mhm. Ndio. Aha.
Hapa ndo jinsi tunavyofanya mechanics.
Eh.
Kwa mfano service zote zinafanyika hapa, tunabadilisha oil, oil filter, bado tuna change hata engine, tunafanya overhaul.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo kwenye overhaul ndo tunafanya hapa. Hii ndo sehemu ya mechanics.
Sawa sawa. Na ni ya kisasa kabisa, nimependa naona.
Ni ya kisasa kabisa, ndo kama unavyoona hivi jeki hizo. Umeona kwa mfano kama hapa hii gari imetoka bodi, lakini inatakiwa kwanza ifanyiwe service.
Sawa sawa. Mhm.
Baada ya kukamilika itatoka hapa itapelekwa kwenye rangi.
Sawa sawa. Na eh.
Huku ndo kwenye bodi. Huku ndo tunavyonyoosha sisi bodi.
Mhm.
Na hao ndo kama hivi unavyoona ndo mafundi wetu.
Kweli.
Ndo tunapambana nao hapo.
Naona vijana wanapambana sana.
Vijana wanapambana hapo sana.
Kubali. Mhm.
Ndo tumefika sehemu ya rangi husika kabisa, na maana gari inapotoka kule kwenye bodi inakuja hapa inafanyiwa mambo yote ya rangi.
Sawa.
Kwa mfano kama unavyoiona hii Prado, hii ndo tumeipiga rangi hapa na ndo imetoka rangi inasubiria polish.
Eh. Imenyooka sana.
Kwa hiyo baada ya muda mchache nasubiria ikauke vizuri, alafu itapigwa polish.
Mm.
Na sisi huaga tunapopiga rangi, gari kitoka tu kwenye rangi lazima kwanza tupige polish.
Mhm. Mhm.
Hatumpi mteja gari ikiwa haijapigwa polish.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo ndugu yangu karibu sana, kama una usafiri unatakiwa ulete hapa sasa.
Nashukuru sana. Eh, nashukuru sana.
Karibu sana ndugu yangu.
Siku sio nyingi nitaleta kazi hapa.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Haya.
Wewe ni mtu wa faida sana kwa sababu umechagua sehemu ambapo unatakiwa kuendelea kukaa mara zote. Hii hapa ni GeorDavie TV Festival, mwalimu wa darasa, nilikuwa na mwanangu Victor kutokea,
Ngaramtoni Arusha.
au sio, ndani ya kundi la yeah, nyuma ya kamera alikuwepo hapo Sule, lakini pia shout outs kwake Pastor Dominic ambaye ni dereva amefanya tumefika hapa salama kabisa, au sio?
The Chosen.
Bakia hapa kwa ajili ya vipindi vizuri zaidi. I hope kwamba kuna madini mengi sana tumeyachukua kutoka kwa mwenetu. Hebu tufunge na ile line yetu ile Ambayo iko kichwani.
Na utukumbushe kila siku najitupa, ni siku nyingine na tuzidi kukutafuta, tuzidi kukupenda, kukuishi na kukufata, so kiburi kituzidi na dunia ikatuteka.
Yes.
Umetupa nafasi hadi ukamtoa mwanao tena bwa pekee tukomboe mbele ya Farao, tusirudi tena Misri, wabaki na ufalme wao, maana neema ziko mbele kwa wale wasikiao.
Yes, ebana, bakia hapa. Hii ni Joe David TV.